Ni Machi 1, 2024. Tuko hapa kuhakikisha kwa namna gani ambavyo hii leo tunakupitisha katika michezo miwili ambayo inakwenda kupigwa weekend hii. Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Al Ahly hii leo katika nchi ile ya Misri ambako Yanga Afrika yuko ugenini kuhakikisha anahitaji alama tatu kwenda kuhakikisha anaongoza kundi. Lakini mnyama Simba kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa namna gani ambavyo anakwenda kumtungua Jwaneng Galaxy na yeye kupata nafasi ya kwenda katika hatua ya robo finali. Niko na Ayubu Hinjo, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, lakini pia ni mtangazaji pia wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Ayubu, mambo vipi?
Alhamdulillah, niko vizuri.
Afya inakunaje?
Tuko poa kabisa shehe.
Bwana, hii leo Yanga Afrika dhidi ya Al Ahly uwanja wa ugenini, Yanga Afrika akiwa anahitaji alama tatu kuongoza kundi. Wengi wanaamini ni mechi nyepesi sana kwa Yanga Afrika. Kwa upande wako unaionaje mechi?
Hakuna mechi nyepesi. Kila mechi ni ngumu kwa sababu timu zote mbili zipo kwa ajili ya kwenda kuwania pointi tatu. Lakini kwa kiasi kikubwa unaona daraja la timu ambayo wanakwenda kucheza nayo ni juu zaidi yao, na nafikiri umakini utakuwa mkubwa zaidi kwao kwa sababu wanaocheza nao ni timu ambayo ina wachezaji wenye kariba kubwa zaidi ya kuweza kusaidia timu kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo to me haiwezi kuwa mechi nyepesi kwa sababu ni vita ya kuwania nafasi ya kwanza kwa timu zote mbili. Ahly mwenye pointi 9, Yanga mwenye pointi 8. Huwezi kusema ni mechi nyepesi ikiwa kwa wakati huu ni nani ambaye anakwenda kumaliza nafasi ya kwanza. Na kuna faida za kuwa nafasi ya kwanza. Faida mojawapo ni namna gani ambavyo unapata favor, unaweza kusema kama ni favor ya kuanzia ugenini unamalizia nyumbani. Lakini pia hata kwenye mgawanyo kidogo wa fursa, yule ambaye yuko nafasi ya kwanza kuna kiasi cha pesa kidogo anakipata kikubwa kuliko nafasi ya pili, nafasi ya tatu na yule aliyeshika nafasi ya nne. Kwa hiyo vita sio ndogo, vita ni kubwa, sababu nafasi ya kwanza ina mambo mengi, faida kama ambavyo nimezielezea. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni wao watakwenda kufanya nini dhidi ya Ahly, timu ambayo ikiwa nyumbani kwao mara nyingi imekuwa ikifanya vizuri, ikishinda mechi zao, wanaweka pressure kwa timu pinzani, lakini kama watakubali kuruhusu mashambulizi hayo, kuruhusu pressure kwenda kwao, inaweza kuwa kwenye hali ngumu sana kwa wananchi. Lakini kama watakuwa na mpango mkakati mzuri, mpango kazi ambao unaweza ukawasaidia kupunguza makali ya timu pinzani, huenda wakawa na mechi bora yes, kwenye mechi ambayo itachezwa hapo Cairo.
Ukitazama Ayubu Hinjo katika mechi 7 za mwisho ambazo Yanga Afrika amekutana na Al Ahly, Ahly ameshinda mechi 4, amesale mechi 2, Yanga Afrika akishinda mechi 1. Unadhani hii yawezekana ikawa advantage kwa Al Ahly kwenda kupata ushindi dhidi ya Yanga Afrika, au yawezekana Yanga Afrika wanapaswa kujitathmini kwa namna gani ili kuhakikisha wanazuia ile rekodi ya Al Ahly?
Mpira unabadilika, records unaweza kuwa na record nzuri. Wamekutana mara ya mwisho unaweza kusema miaka 8 imepita. Unaweza ukaona namna gani ile revolution ya Yanga ilivyobadilika. Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza mahala popote, inatawala mahala popote na inashinda mahala popote. Kwa hiyo nafikiri Ahly ambayo walikutana nayo na Yanga ambayo walikutana nayo ziko tofauti kwa kiasi kikubwa. Unaona kabisa daraja la Yanga limesogea kwenda juu, anamfuata Ahly ambapo yupo. Kwa so far to me sioni kama ni shida sana kwenye record. Kikubwa kwa wakati huu unakwenda kufanya kitu gani dhidi ya mpinzani wako, huku ukiwa na mipango thabiti ya kuweza kukusaidia kushinda huo mchezo.
Yanga Afrika aingie kwa namna gani katika mchezo wa leo kuhakikisha anapata alama tatu na kwenda kuongoza kundi lake?
Kila kocha ana falsafa yake ya kucheza mechi zake. Kocha wa Yanga si kocha ambaye anabadilika sana, hawe nyumbani awe ugenini, atahitaji timu yake idominate, watengeneze nafasi, waweze kushinda mechi zao. Kwa hiyo sidhani kama ataenda kubadilika kwa kiasi kikubwa. Naona Yanga wakiingia kwa staili hiyo hiyo, kuweka pressure eneo la mwisho, kutafuta nafasi zao, washinde mechi. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kiuchezaji upande wao.
Ni mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utakwenda kupigwa hii leo majira saa 1 kamili za jioni, Yanga Afrika akiwa ugenini kuhakikisha anahitaji alama tatu ili na yeye aweze kuongoza kundi lake. Lakini pia kesho kuna mchezo dhidi Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mnyama Simba anahitaji alama tatu kuhakikisha anakwenda katika hatua ya robo finali. Si mara ya 5 ambako mnyama anaitafuta kuhakikisha anakwenda katika hatua ya robo finali. Ayubu Hinjo, mnyama unadhani anakwenda kukutana na mchezo mgumu kiasi gani siku ya kesho?
Yeah, of course Simba ashacheza mechi za aina hii za kuamua yeye kwenda mbele.
Mechi ambazo zinamhitaji ashinde tu, asipate matokeo mengine, alishakutana nazo na akafanya vizuri. Lakini pia zipo mechi ambazo hakufanya vizuri ikiwamo Jwaneng Galaxy wenyewe, lakini pia UD Songo. Ni ndizo mechi ambazo zinakumbukwa zaidi kwamba mnyama aliteleza, hakufikia malengo yake. Lakini kwa upande wangu naona kabisa ni wakati ambao watataka kuonesha wanacho kitu gani. Ukiwa timu kubwa huwezi kuziepuka mechi zenye pressure, mechi za namna hii. Ukiwa timu kubwa ni lazima uwe na wachezaji ambao wanazipokea hizi mechi kwa furaha, kwenda kuwaonyesha mashabiki wao kwamba wanacho kitu gani cha kukifanya mbele ya mashabiki ambao watakwenda kuja uwanjani. Ukiwa mechi kubwa, mechi za namna hii ndio mechi ambazo unatakiwa kucheza week in week out ili kuonesha ukubwa wako uko wapi. Kwa hiyo kwa Simba huu ndo wakati ambao wanapaswa kwenda kuwaonesha mashabiki wao ni kwa namna gani ambavyo wao ni timu kubwa na ni timu ambayo inaweza kucheza pasi na pressure kwenye mechi kama hizi na kupata matokeo ya lazima kwenda mbele.
Benchika amekuwa anachezesha viungo watatu ambao kuna Sadio Kanouté, Babacar Sarr pamoja na Fabrice Ngoma. Unadhani Simba akiwa anachezesha viungo watatu ambao kwa hivi sasa imeonekana kama Sadio Kanouté anacheza kama nambari 10, unadhani faida inakuwa wapi kwa kocha Benchika kuwachezesha viungo watatu?
Kitu cha kwanza unaye defensive midfielder Babacar, lakini pia unaye central midfielder Ngoma, mchezaji ambaye anaweza kuichezesha timu kutoka eneo lolote la uwanja. Lakini pia unaye box to box Sadio Kanouté ambaye faida yake kubwa ni kuweka pressure kuanzia juu au pale popote mpira wa timu pinzani utakapokuwa. Kwa hiyo kocha ameweka viungo watatu ambao kitabia uwanjani hawafanani. Kila mtu anafanya kazi yake ipasavyo kujaribu kutengeneza ile chain ya balance timu ikiwa na mpira au isipokuwa na mpira. Kwa aina ya mchezo ambao anaamini wao watatu wanastahili kuanza, hata wapanga wote watatu. Kwa aina ya mchezo ambao haamini wote watatu wanaweza kuanza, atapanga wawili, ataongeza nguvu kwenye kiungo cha kushambulia. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua aina ya mpinzani ambaye anakuwa anakutana naye na aina ya timu yake aipange vipi ili kuweza kupata matokeo.
Ukitazama mtu kama Saido Ntibazonkiza ambaye kwa hivi sasa inaonekana mashabiki wa Simba wanampigia kelele kweli kweli kwamba anatoa pasi mbovu, anapoteza mipira mingi. Unadhani nini Benchika ambacho anakiona kwa Saido na ndio maana anaendelea kumchezesha katika timu yake?
Because timu ikipoteza mpira faida yake unaiona Saido, uwezo wa kukaba, uwezo wa kuchezesha timu, uwezo wa kufanya kila kitu ndani ya timu amekuwa nao. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye akosei, kukosea kupo. Yaani hakuna mchezaji ambaye ataingia uwanjani atafanya kazi yake perfect kwa 100%. Na hapo kwenye kukosea ndipo ubinadamu unaonekana kwamba just mambo ya kibinadamu, lakini kwa kiasi kikubwa faida yake ni kubwa kuliko yale makosa ambayo amekuwa akiyafanya, na timu imekuwa ikinufaika naye mara nyingi tu kwenye mechi ambazo wanacheza. Kwa hiyo kama kocha anaiona faida ya mchezaji husika licha ya makosa ambayo anayafanya, it's better kwa kuendelea kumtumia. Kwa hiyo sioni hasara yake ndani ya kikosi cha Simba.
Nyama Simba kesho anakwenda kucheza mchezo wa hatma kusema kwamba anahitaji kwenda katika hatua ya robo finali. Unadhani Benchika kuna mfumo gani ambao anapaswa kuingia nao ili kuhakikisha anakwenda kuiwezesha Simba kwenda katika hatua ya robo finali?
Ashambulie, shambulie vya kutosha, watengeneze nafasi za kutosha, wazitumie, washinde mechi yao. Sioni njia nyingine. Huwezi kushinda mechi kama ufungi bao. Huwezi kushinda mechi kama ufungi bao. Kwa hiyo washambulie, waweze kupata matokeo mazuri ili waweze kwenda mbele. Sioni kitu kingine nje hapo.
Huyo ni Ayubu Hinjo akizungumza kuhusiana na michezo ambayo inakwenda kuchezwa hii leo, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Al Ahly, Mnyama Simba kesho dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kile ambacho wengi wanaamini Mnyama Simba anakwenda kufikia mara ya tano kwenda katika hatua ya robo finali. Wewe mtazamaji wa Rabbi TV unazungumzia nini kuhusiana na hiki ambacho kinakwenda kufanyika hii kesho, lakini pia leo Dar es Salaam Young Africans yuko ugenini, tusubiri na kuona nini ambacho kinakwenda kufanyika. Adolf Matuta ndio jina langu, nilikuwa hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Ayubu Hinjo. Hii ni Rabi Sports.